Watu ambao hawajaendelea ni katika kujua masaa. Tofauti kati ya wastaarabu na wajinga ni katika utumiaji wa masaa, na tofauti kati ya wanaoenda mbinguni na wale ambao hawaendi mbinguni ni katika kujua saa. Kilichomfanya mke wa Anania afe si kwa sababu waliuza mali wakamdanganya Roho Mtakatifu, si kwa sababu ya mambo yote aliyokuwa nayo, ni kwa sababu mke wa Anania alikuwa anaitwa Safira alichelewa. Angalikuja mapema, angalijua kile ambacho mume wake amesema na angebadilisha lugha na hangekufa. Naongea juu ya masaa na kichwa cha mahubiri yetu kinasema know the time. Katika wana wa Israeli 12 kuna kabila moja lilikuwa na a very important quality. Wao hawakuwa wafalme kama Juda, hawakuwa Walawi kama kanisa la Levi, taifa la Levi, hawakuwa wabaya kama taifa la Dan, hawakuwa na sifa zozote zile. Lakini kuna kitu kimoja tu kinasemwa kidogo sana walikuwa nacho, walijua wakati. Tumesomewa hapa mbele kitabu cha First Chronicles 12:32. Na manake ni vizuri kusoma fungu hilo mara kwa mara, maana tutakuwa nazunguka na rudi pale. Ningependa msomaji mmoja tusomee kwa lugha ya Kiswahili kutoka kwenu. Hicho kitabu kwa Kiswahili kinaitwa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Second Chronicles chapter 12 verse 32. Usahau mambo mengine yote, lakini ukumbuke fungu hilo. Maandiko yanasema nini? Na mbona Biblia ilipokuwa inaandikwa ikataja jambo hilo na kufananisha na watu wa Isakaru? Soma msomaji, mtu yeyote, lugha yoyote, soma 2.
12:32.
Yes.
Na wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Yes. Yes. Tulia hapo. Nitaka tu hapo. Maandiko yanasema na wana wa Isakaru, watu wenye akili kujua ufahamu wa masaa na jambo liwafanyalo liwapasalo kulifanya. Hapo kuna mambo mawili ya kushika. Wanajua wakati. They know the time. Lakini kujua wakati si kitu kubwa sana. Unaweza kujua saa hizi saa 6:30 na isikuadhiri chochote na isiyo na maana yote katika maisha yako. Lakini sehemu ya pili ya fungu hilo ina qualify sehemu ya kwanza. Maana sehemu ya pili inasema na kujua kiwapasacho kufanya wakati huo. Maana kila kitu kina wakati wake. Ndio Mhubiri alisema katika kitabu cha Mhubiri 3. Hatutasoma andiko, kasomee nyumbani. Kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kutawanya, wakati wa kusanya, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati hiyo yote, kila kitu kina wakati wake. Lakini ole wako utakapofanya jambo kwa wakati ambao haufai. Yeah. Ole wako utakapofanya jambo ni nzuri, lakini kwa wakati usiofaa. Nataka kuwapa hadithi na sitawaambia ni nani, maana haiko mbali sana na mahali tunaishi. Mzee mmoja alienda mazishi. Mazishi hatualikwi, tunaenda tu kusikia mtu ameaga, maana mna uhusiano naye unaenda. Sasa akaenda mazishi yale. Na yale mazishi yalikuwa na taharuku, sababu ni kijana alikuwa ameaga, kijana mchanga, a young parent, alikuwa na watoto kama si wengi, ni wawili ama watatu. Na familia ya kina kijana huyu aliyeaga walikuwa na machungu mengi kwa kijana wao kuaga akiwa mchanga. Na huenda, sijui, huenda walikuwa nafikiri labda kwa mbali ya kwamba huyu msichana aliyeolewa na huyu kijana alikuwa moja ya sababu za kifo chake. Nasema huenda, I'm not sure. Lakini huyu mzee aliposimama kutoa rambirambi zake akasema hivi, Najua huyu msichana amebaki leo ni msichana mchanga na anaweza kuolewa tena, na atakapopata mchumba wa kumuoa tena, mimi nitahusika katika pakubwa katika kutayarisha harusi ya huyu msichana. Are you getting? Watu wako na tension, familia wamekasirika na watu wana huzuni, maana amelala akiwa mdogo. Alafu huyu kwa kutokujua wakati wa kusema kile alichokisema akasema hivyo. Familia ya kijana waliinuka, wakaja wakamnyanyua juu juu, wakamfanyia mob justice. Hapo anasema vibaya, si kijana msichana akiaga akiwa mdogo, si huwa anaruhusiwa kuolewa tena, na ni vizuri kuolewa tena, lakini alisema jambo hilo ambalo ni nzuri kwa wakati ambao si mzuri, wakati haufai. Laiti angalijua si wakati wa kusema hayo, angojee labda tension ziishe, na kule mbele aweze kusema jambo hilo, knowing the time. Sasa maandiko yanasema watu wa Isakari ni wangwana na wanasifiwa sana na maandiko wakisema ya kwamba watu hawa walijua wakati, na kando na kujua wakati, wakajua liwapasalo kufanya kwa wakati huo. Toa mfano mwingine lakini wa kimatibabu, na Monari atakubaliana na mimi. Ukienda mahali kuna ajali, watu wamepata ajali, zile dakika za kwanza, the first few minutes, huwa zinamaanisha kifo ama uzima huyo ambaye amepatwa na shida hiyo. What if mtu amepatwa na shida na anaumia pale, na wewe udelay kuomba first aid, huyo ataaga. Hataaga kwa sababu hukufanya first aid, lakini ataaga kwa sababu ulifanya first aid too late. Hizo nasema too little too late. Acha niwape mfano hai. Tulikuwa tunahudumu Kibwezi na huyu mke wangu na watoto wetu, na nilikuwa nakaa karibu na barabara ya lami hapo, na on a Monday, mara nyingi Mondays tunakuwa hatuko kazini, tunapumua kidogo. Sasa mama alikuwa na kazi yake, ameenda biashara, nilikuwa nimebaki nyumbani, na tukawa tuko na mfanyakazi tunalimalima kitchen garden hapo. Tukasikia pikipiki imetoka mbio huko juu upande wa town ya Kibwezi inaelekea chini, mbio sana. Kisha tukasikia imegonga kitu na watu wameanza kupiga nduru, wamama wanapiga nduru sana. Of course lazima ningekimbia nione kinachoendelea. Nikaenda nikaona mtoto amegongwa na pikipiki. They were twins, walikuwa wanatoka shuleni, mtoto mmoja akavuka barabara, huyu mwenzake akataka kujoin mwenzake. Katika harakati za kutaka kujoin mwenzake ikawa too late. Pikipiki ikawa imemfikia, ikamchukua, ikamrusha juu kwa lami. Of course the obvious thing, kulete gari, haikuwa hii ni nyingine, nikafungua milango yote nikitarajia waweke ndani ya gari tukimbize katika the nearest dispensary ili msaada niende to the next level of attendance. But unfortunately for me, wote walikuwa wanawake. Waliokuwa hapo walikuwa nini? Nani kulia yeye amegongwa, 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 amegongwa. Nawaambia tafadhali, nimefungua milango, wekeni twende. No one was ready to do that. Ndipo huyu mama akafika, na wakati huo kukaja nurse atoka huko, akamweka kwenye gari, nikapiga mbio, sikujali kama kuna speed limit, mpaka to the nearest dispensary. Akaenda akapatiwa msaada wa kwanza, akawa referred to the next level. Ilikuwa Kibwezi, akaenda akaambia ile Makindu, lakini ilikuwa kama level 4 hospital. Njiani akaaga. Iliniuma sana, nikasema laiti singekuwa na wanawake hapo, laiti ningekuwa na wanaume hapo, maana vile tumeumbwa wanaume, we are technical, women are emotional. That emotion ndio ilisababisha kifo cha huyu mtoto, kwa sababu unapolia ukifanya hivyo na mtoto hapa anafuja damu, those first few minutes za maana sana.
Huenda, nasema huenda maana mambo ya Mungu haijulikani. Kama ningalikuwa na wanaume hapo wangemweka haraka afikishwe pale afanyiwe msaada wa kwanza, angefika kwa hospitali kubwa na tuokoe maisha. My point is this, hakuna kitu cha maana kama kujua wakati. Lakini usijue wakati peke yake, ila baada ya kujua wakati ujue ni nini unachopaswa kufanya wakati huo. Maana unaweza kufanya jambo ambalo si nzuri kwa wakati mzuri na ufanye vibaya. Kuna mwimbaji mmoja anajulikana sana, ameandika nyimbo nyingi tunaimba hapa, anaitwa Fanny Crosby. Fanny Crosby ameandika nyimbo zaidi ya 1000. Fanny Crosby ndiye apate muda wa kuandika nyimbo hizo. Alipozaliwa tu hivi akiwa mtoto mchanga wa siku chache, akawa na shida ya macho. Na alipopelekwa kutibiwa macho, daktari wa macho akaweka dawa isiyostahili kwa macho yake. Yaani akaweka dawa ambayo si ya macho kwa macho ya mtoto mdogo, na akawa kipofu maisha yake yote. Of course yeye alifurahia kuwa upofu, maana aliandika baadaye akasema, kama ningalikuwa ninaona singekuwa na muda wa kuandika hizi nyimbo nimeandika, ambao nimeandika maana nilikuwa sioni na nikawa na wakati mwingi wa kuandika. Maandiko yanasema nini katika kitabu cha Mathayo 13, tusomewe mstari wa 25. Matthew 13 verse 25. Yesu alikuwa na wanafunzi wake na wakawa wanatembea, wakakuta shamba la ngano lina magugu pamoja na ngano. Na alipokuta shamba la magugu, shamba la ngano liko na magugu, akasema nini? Soma pale, aliyefika pale Matthew 13:25. Neno la Bwana linasema nini?
Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake.
Sema hivi.
Haya, rudi nyuma kidogo. Verse 23, 24.
Yesu akawaambia watu mfano mwingine: Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake.
Yes. Endelea.
Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake.
Fika hapo. Yesu anatoa mfano, anasema kuna mpanzi mmoja alipanda ngano, lakini walipokuja kuona wakati ngano imemea, wakaona ni zaidi ya ngano. Wakakuta kuna magugu ndani ya ngano. Ukisoma vizuri hapo nyuma, wanafunzi walimuuliza nini kimefanyika? Yesu akajibu, an enemy has done this. Adui amefanya hivi. Maana ni adui tu unaweza kupanda ngano yako nzuri sana na aje apande magugu akiwa na kusudi la wewe kutokuvuna ngano, aharibu ngano yako. Lakini kiini cha fungu hilo sio magugu na sio aliyepanda. Kiini cha fungu hilo ni hili. Haya magugu yalipandwa lini? Imesema while men slept. Ni wakati watu wamepanda ngano, wameenda nyumbani, mvua imenyesha vizuri, they assume all is well. Wakaassume ya kwamba maana tumepanda ngano kwa msimu unaofaa na mvua imenyesha, all is well. Wakalala. Walipolala, adui akaja akapanda magugu. Nimetoa hadithi ya watoto hapa. It is a true story. Tulikuwa tumelala kama kawaida, tunasema all is well. Tulikuwa tumechoka mchana, kazi nyingi, tunalala. But while we were sleeping, wakati tumelala, adui akatuvamia bila sisi kuja. Sasa niwaambie washiriki ya kwamba shetani haji wakati uko macho. Hata mwizi haji wakati uko macho, hawezi kuja. Na akija agundua uko macho, hataiba, maana anajua uko macho. Lakini wakati mambo yameenda shwari, all is well, umekula vizuri, chakula moto, umetufunika buffet yenye joto, hakuna baridi, hakuna kelele, hakuna shaka lolote, that is when you sleep. Mimi sikia kwenye runinga wakiaga watu wanasema lala unono. Na wanasema lala usingizi mtulivu usio na bugdha. Hiyo usingizi usio na bugdha, usingizi huo mzuri na mnono ni hatari. Ati ni nini? Kwa nini hatari na ni nzuri? Ni hatari kwa sababu ni wakati usingizi kwa mzuri, ndio adui kuja na kuiba. Wacha niweze katika mambo ya kiroho sasa. Tuko katika vita. Na kanisa ya Kiadventista, we know that too well, ya kwamba tuko katika wakati wa vita. Na nimwambia saa hizi nikitangaza ya kwamba we are just in the healing process. Tuna heal. Katika vita hivyo, I wish you understand me. I'm saying this at the risk of being misunderstood, ya kwamba vita ni vizuri. Ai, sasa leo nahubiri mahubiri gani? Vita ni mzuri, maana kama hauko kwa vita hutakaa macho. Yeah. Hakuna kitu kizuri kama vita. Na hakuna kitu kizuri kama kukaa sehemu ambazo zina vita, maana hulali. Unanielewa? Maana hufanyi nini? Hulali, unakaa macho. Unakaa macho. Maana unajua unavamiwa wakati wote. So katika hii shida imekuwa katika kanisa la Kiadventista, ama katika shida na dhoruba unazopitia katika your Christian experience, how do you manage that? Do you sleep? Yeah. Do you think that all is well? Sasa unalala tu, maana mambo ni kawaida. You should not sleep. Na kama kuna kitu kibaya, sasa na quote Roho Nabii anasema hivi. Nabii Ellen G. alisema ya kwamba kile kinafanya tusiwe na mateso saa hii, kile kinafanya tukae na amani, unabii ambao tumehubiri siku zote juu ya kanisa kupitia katika dhoruba nyingi, it is because we are compromising with the world. Wacha niweke kwa Kiswahili. Kile kinafanya hakuna mateso, unakaa vizuri, ni kwa sababu sisi wa Kristo hatuoneshi tofauti yoyote katikati yetu na wasio wa Kristo. So they love us, si ndio? Tuna chama pamoja, Bwana asifiwe. Tunafanya hiki, all is well. Tunakula kile wanakula, tunakunywa kile wanakunywa, tunaimba nyimbo wanazoimba, na wanasema msemo moja, kanisa ni moja. Kanisa ni ngapi? Ni vile unaanzia huko na unaanzia huko, tunakutania huko juu. That is very dangerous. Hiyo ni hatari sana. Ni hatari kwa sababu tunaishi kama ulimwengu, we follow the wave. Inaitwa the sin of compromise. Sin of compromise ni sin ya kusema yote ni sawa. Yeah. Kuna mikutano mimi nahudhuria, huwa nahudhuria, inaitwa Interfaith. Na wa kwanza niliyohudhuria walisema hivi, msike hivi ndio walisema. Na alikuwa ni kiongozi wa Catholic. Akasema sisi hapa hatutaki kuingilia dini ya mtu yoyote. Na kwa hivyo ukiona Waadventista wa Sabato pale kwa laini hawali nyama, usiudhike kwa kutokula nyama kwao. Ndio alisema hivyo. Na Leso alikuwa anasema hivyo. Leso. Umesoma Leso? Alikuwa anasema kitu kama hicho. Ingawa wengine utafsiri vibaya wanasema wale sisi vegetarian we are weak in faith, na wale ambao wanakula nyama they are strong in faith. Hiyo ni misquote, hiyo ni kutokuquote vizuri. That was not my point. My point was this. Huyo mtu wa Catholic akasema, na ukiona Muislamu imefika saa 7 ameenda kusali, usiudhike. Akaendelea kusema, na ukiona sisi wa Katoliki tunapoomba tunaweka katika jina la Baba na Mwana, usiudhike. What was he trying to tell us? We are one. We are one. Na alikuwa na promote kitu kinaitwa ecumenism. Ecumenism kusema kanisa zote zikuwe kitu nini? That is very dangerous to an Adventist. Kwa sababu wanataka kusema all is okay. Katika historia yako ya Ukristo, wakati utakuwa unaona mambo yote ni shwari, hauna vita vyovyote. Maana unakuja kanisani, unakuja inaitwa comfort zone. Unajua comfort zone ni gani? Comfort zone inamaanisha Sabato nifike nivae my Sabbath best, nikuje kanisani, kwaya waimbe wimbo mzuri nikisikiza, nitoe sadaka na zaka, niende nyumbani nikapumzike. Hiyo ni hatari sana. Hiyo ni nini? Hatari sana. Na wakati Mungu amejua kuna hatari kama hizo, and I hope to be understood, Mungu huleta vita. Mungu huleta vita. Na kuna mfano mwingi katika Biblia. Wakati mitume Yesu alikuwa ameenda mbinguni na akawaacha wakahubiri, mahubiri ya kwanza ya Petro, Sermon moja kama hii nahubiri hapa ikaongoa 3000 souls. Filipo anaongoa huko, mwingine anaongoa huko. Kanisa alingeenda mbali. Alingeenda mbali. Mungu kwa hekima zake ambazo zapita fahamu za kibinadamu akaleta mateso. Ati akaleta nini? Mateso ni mazuri ama ni mabaya? Ni mabaya, maana mnaumia na mnakufa. Lakini alileta mateso ili Wakristo wasikae pamoja Yerusalemu, watawanyike kila mahali. Na Roho Nabii inasema ya kwamba damu ya Mkristo mmoja aliyefia dini ilikuwa mbegu. Ikimwagika hapa, wengi wanazaliwa na wengine huko na huko na huko. So laiti tungejua hivyo ya kwamba we should not stay in our comfort zone. Sabato ya leo ni sabato ya mahubiri, evangelism. The reason we don't evangelize, it is because we are okay. Yeah, we are okay. All is well. All is well. Tuna amani. Kuna uhuru wa kuabudu Kenya. Na nimepewa uhuru kanisa, kazini naweza kuabudu. Hata anafanya huko kwa maua, anaulizwa off yako ni gani? Ni Saturday. Kwa hivyo Saturday ako kanisani, Sunday ako kazini. All is well. Don't ever rejoice for that. Maana wakati tutakapofurahia hiyo, itakuwa kama sisi na hiyo familia yangu tulipokuwa tumelala. That is when an enemy comes in. Na anakuja anachechemea usiku wakati tumelala, anapanda magugu. While men slept. While men slept. Don't ever think of sleeping. So what do we do now? What do we do now? Soma Isaiah 52 verse 7. Isaiah 52 verse 7. The gospel prophet Isaiah anatupatia picha ya wakati wa vita. Anapofungua fungu hilo, wakati wana wa Israeli kulikuwa kuna wakati wa msimu wa vita. Msimu wa vita inamaanisha watu walikuwa wanaenda vitani. Wanaenda vitani. Na watu wakishaenda vitani, of course vijana wanaenda vitani, wazee na kina mama wanabaki nyumbani, maana hawaendi vitani. Wakisha kutoka vitani, maana hakukuwa na simu, hakukuwa na aeroplane, hakukuwa na nini, kulikuwa na watu wanaitwa wakimbiaji, scouts. Hawa scouts wakiona no, hawa waliobaki nyumbani, wamama wakongwe na wengine huku wagonjwa, wakiona yule akiteremka kule juu, alikuwa inaashiria mambo mawili, either victory or defeat. Soma sasa tusikie baada ya kupeana hiyo background. Isaiah 52 verse 7, alafu ndio tumalizie, tukaribie kumaliza, twende kwa mapumziko. Soma.
Tazama inavyopendeza kumwona mjumbe akitokea mlimani, ambaye anatangaza amani, ambaye analeta habari njema na kutangaza ukombozi.
Ndio.
Anauambia mji wa Sioni, Mungu wako anatawala.
Asante. Fuka tu hapo. Hicho ni Kiswahili cha kisasa. Lakini all verses na hata hiyo unayosoma inasema kitu kimoja. Ya kwamba jinsi ilivyo mizuri miguu yake atokaye kule juu akija. Haikusifu uso. Ukitaka gari lako linunuliwe kwa haraka unaweka uso. Na hasa uso wa nani? Wa msichana mrembo, msupu. Mnasema msupa, mrembo sana. Yeah. By the way, leo duniani wanasherehekea Girlfriend's Day, if you don't know. You should walk with the time. Tumesema tujue wakati. Leo ni siku gani ulimwenguni? Leo ni siku gani duniani yako enda wandeni pale habari njema. Akisema nini? Kuna ujumbe huyo mtu. Anatangaza ujumbe gani?
Wa amani. Wa amani.
This man yeye mwenyewe ndio good news. Sijui kama mnaelewa hivyo. Wacha nieleze ndio mjue. Hawa waliobaki nyumbani, wazee wakongwe na wagonjwa na kina mama, kuna vile wangeona akiteremka huko waanze kulia, waanze kuwail. Kuwail ni kupiga nduru. Wanapiga nduru kwa nini? Maana the way huyu mtu anatembea washashindwa. Kwa hivyo kina mabibi wachanga wanajua bwana zao wamekufa vitani. So wameanza kuomboleza hata kabla hajafika. Na kina mama wazee wanaanza kulia wakijua nini? Vijana wetu walienda vitani washauawa. Kuna walking style angetembea. Na kuna walking style angetembea iashirie ushindi. Ya, usiniulize ni gani maana sikuwepo, lakini kuna vile utatembea ionyeshane ushindi. Do you know the way you walk Huwa inaonyesha kama uko na pesa ama una pesa. Hata the way you sit down there inaonyesha kama umeshiba au ama una njaa. Wacha nitumie Damango maana rafiki yangu Mkuria. Huyo mzee vile ameketi ni mtu ako na njaa ni mtu ameshiba.
Ameshiba. Hata uso inaonyesha ameshiba.
Maana ukiwa na kitu hapa huwezi kaa hivi. Utaumwa na tumbo, utaumwa. Unaona? So turudi kwa Biblia, msipotee kwa mahubiri yetu. Sasa yule mtu anaotembea huko, kuna vile angetembea. Sasa opposite hiyo nimesema ioneshana ni wameshinda. Kwa hivyo kina mama ambao waume zao young women, young men walienda vitani, wanaanza kushangilia. Kwa nini? Wanasema our men, our husbands wanakuja wakiwa hai. Na wale wa mama wakongwe na wazee wakongwe wataanza kushangilia wakijua our sons are coming alive. Na zaidi ya yote, kuna vijana huko walikuwa wamekosa wachumba huko. Chumba huko. Wanajua kwamba wale walioenda huko wamekuja na Ruth ni nini? Ni Captives.
Captives.
Na kati ya hizo captives ni wasichana wa kigeni waje kuolewa huko. Kuna kijana anakuwa accountant pale kwetu ofisi, ni Masai. Sio nikiingia hapo mtu anawaambia nini wa Masai for east, W for west na S for south. Ni habari njema inasambaa kila mahali, huko upande wa north, upande wa east, upande wa west, upande wa south. Inaitwa good news ama gospel. Ili nimalize, maana saa zimeyoma. Kanisa hili la Kiadventista ambalo mimi ni mshiriki na wewe ni mshiriki, tunatilia maanani evangelism. Leo ni siku ya evangelism. And that is why it is the only department inawakilishwa na watu wawili katika church board. Kweli ama si kweli? Hamjui hiyo. Church board yetu itakuwa Sunday ya pili, ndio tarehe 10. Tarehe 10 mwezi huu. Kina mama, kiongozi wa mama peke yake, ina watu wawili katika church board. Nani na nani? Kiongozi wa personal ministries na karani wake. Karani wa personal ministries hata asipokuwa idara nyingine ni member of the church board with voice and vote. Not only that, agenda ya kwanza ya church board, mjue maana wengine hamwendi church board, sio mambo ya pesa, sio mambo ya ujenzi, sio mambo ya women ministry, inaitwa discipleship stroke evangelism. Why discipleship? Because kanisa hatutahubiri kama utangojea tu wakati pastor na kiongozi wa personal ministry utaenda kuhubiri. Hili neno la Bwana litaenea duniani kote wakati kila mtu hapa atakuwa a disciple maker. Kila siku inaenda pale Great News kuongea juu ya wanafunzi wa Yesu 12. Na leo niliwaambia hivi leo huko. Nikamwambia Yesu baada ya usiku wa maombi aliita watu wakiwa katika kazi zao. Jesus did not call idlers. Muelewe hivi. Yesu hakuita watu ambao hawana kazi ndio waitie kazi. Aliita professional fishermen akamwambia aje, I will make you. They were fishing fish. Akamwambia, mwache nyavu zenu, I will make you fishers of. And Jesus was very notorious. Siku moja akaenda kwa meza ya utoza ushuru. Nakuta mzee mmoja tajiri. Tajiri. Alikuwa mtoza ushuru. Alikuwa anaitwa nani? Matthew. Akamwambia Matthew, najua hiyo kazi ina pesa mingi sana, but acha kazi hiyo unifuate. Inasema Jesus called his disciples from very unpopular place. Yaani ungetarajia. Maana watoza ushuru walikuwa wanachukiwa sana. Walikuwa wanabatizwa jina wanaitwa the Republicans. Maana walikuwa wanatoza ushuru zaidi ya jinsi wameamuriwa. My point is this, as I end my sermon. Yesu hakuiti ufanyie kazi maana huna kazi ya kufanya. Yeah.
Wacha nijigambe kidogo. Allow me.